Kwa hiyo nataka niongeze katika vile vitu ambavyo vimepelea ili mziki wa Kitanzania uweze kuja juu. Kwa hiyo ile milioni 30 nitawekeza sana kwenye mziki wangu ili niweze kufika katika malengo ambayo ninahitaji.
Kushinda ni furaha, lakini kuwa mshindi wa kwanza kuwahi kutokea Arusha, wewe unashika namba moja, pengine hiyo kimkoa imekupa value gani?
Yeah. Oh, mimi niseme kwamba Arusha, oh my God, yani sijui itanipokeaje, lakini yani sidhani kama ishawahi kutokeaga ushindi ukawa kama wa namna hii. Kwa hiyo niseme tu wana Arusha nawapenda sana, mmenisupport kwa kila, yani mmenisupport sana. Sitakuja kuwaangusha. Yani sitakuja kuwaangusha. Thank you so much. Asante sana. Asante sana. Nashukuru. Na sana sana naomba support. Yaani mimi mwanamuziki siwezi kufanya muziki wangu kawa vizuri bila support yenu nyie wa Tanzania. Naomba sana sana muweze kunisupport. Naitwa Razaki Adamu, ukiingia kwenye YouTube, ukiingia Instagram, TikTok, Twitter, kote natumia Razaki Adamu, nawapenda sana.
Hapo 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 nataka kuuliza kitu kimoja.
Yes.
Kwa ushindi ambao umepata leo, hapo umeshaomba support kwa Watanzania. Nataka kujua kuna project ambazo zipo mezani maybe zinasubiriwa kutoka mwaka huu.
Yes. Kwa sababu nishaikuwa na nyimbo before lakini hazikwenda viral kwa sababu nilikuwa bado sijatambulika na support ilikuwa sina. Ila na hakika sasa hivi kila nyimbo ambayo nitakuwa nimetoa inaweza ikakubalika kwa Watanzania kwa sababu wameona uwezo wangu. Kwa itakuwa rahisi
Ushindi wako wa siku ya leo umekuwa kwenye macho ya baadhi ya viongozi wakubwa sana hapa nchini. Tumemwona Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo pia, lakini pia tumeona katibu wa BASATA. Je, nataka nikuhakikishie kitu kimoja kwamba huu ushindi wa siku ya leo na support ambayo unaiomba, unahisi kabisa support itakuwa kubwa sana kwa viongozi hapo mbele?
kabisa kwa sababu leo nimekuja kwanza na kitu tofauti sana. Kwa hiyo maana yake hata kama project zangu ambazo zitakuwa zinakuja mbele, kwa hiyo zitakuja, yani I mean kwamba support nitapata kwa the way wamenipokea leo hapa. Natarajia support ambayo wameonyesha leo itaendelea kuwa hiyo hiyo.
Tumeona washindi wengi sana wa BSS wakitoka na wakishinda wanajiita fulani BSS. Tumeona kama kwa Hamisi BSS. Kwa Lameck itakuwaje? Utaendelea kutumia huu mwamvuli wa BSS nyuma yako kwamba Lameck BSS au inakuwaje?
Kwanza kabisa BSS ni platform kubwa na ndio maana wanamuziki wengi wakiwa wanatoka hapa wanaitumia hilo kama jina la pili. Kwa maana yake najivunia sana. Najivunia sana kuwa mwanafamilia wa BSS na najivunia kujiita Razaki Adamu BSS. Yes. Na miaka 24. Yeah, na miaka 24. Asante sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.